Zaylissa na Rushaynah wamerushiana maneno kupitia kwenye kurasa zao za Instagram, na hii ni baada ya Juma Lokole kufanya mahojiano na kumsifia Haji Manara ya kuwa Haji Manara anajua kuhonga bwana, anajua kuwafanya wanawake zake wapendeze, na wale maex hivi sasa wanaumia wakimuona Zaylissa na enjoy na wao wanakosa hivyo vitu. Sasa hapa nitakuwekea usikie kile ambacho atakizungumza Juma Lokole, afu nitakuja kuwekea kile ambacho amekuja kukizungumza Rushaynah, lakini pia Zaylissa amejibu nini hapa. Hebu msikilize Juma Lokole.
Wana miss my ex wote, sikudanganya, watu wanajikaza tu. Mhudumiaji anahudumia mwanamke vibaya mno. Ukiwa na kaka Haji bwana, shida ndogo ndogo kwako wewe sahau. Anaanza kukuhudumia wewe mpaka makaburi ya kwenu, mpaka mizimu ya kwenu. Kama anahitaji chumvi za mawe, Haji Manara anaenda kununua chumvi za mawe, jamani mimi nitahudumia. Rushaynah alitengenezwa nyumba kwao. Mnalijua hilo? Kwa hiyo vitu vya kawaida. Zai ataenjoy. Zai, utahamisha ndugu zako Mbagala kule, utawaleta Sinza au Kijitonyama.
Nadhani umemsikiliza kile ambacho amekizungumza hapo Juma Lokole, lakini pia huyu Rushaynah akaja kwenye ukurasa wake wa Insta story na kuandika hivi: mtu yupo kwenye mahusiano kiwiliwili, moyo kwa Rushaynah, emoji kama za ku dharau hivi, afu akasema nipumzisheni jamani. Afu akaja tena katika caption nyingine ambayo aliandika, alikuwa anamsema Juma Lokole, naomba uniache jamani, hakuna mwanaume amuoe huyu ili atulie, kama alikuwa anamtukana hivi Juma Lokole. Sasa haikuishia hapo, kile ambacho alikiandika kwamba mtu yupo kwenye mahusiano kiwiliwili, moyo wote upo kwa Rushaynah, naona kimemuibua hapa huyu Zaylissa. Zaylissa bwana akiwa kwenye gari nini, ameweka ujumbe hapa ambao unasema hivi: alafu sijari rorose, afu vi emoji fulani hivi kama vya kusuta, afu akasema bwana ni naye natamba naye. So unaona ni moja kwa moja anajibu kile ambacho Rushaynah amekizungumza kwamba yupo kwenye mahusiano kiwiliwili, lakini moyo wote upo kwake. Sasa unaona hapa akiendelea kwa kuweka vi-emoji kama vya kuchamba hivi, lakini hapa anasikiliza wimbo wa taarabu ambao una mambo ya mahusiano fulani hivi na kumponda yule ambaye hayupo kwenye mahusiano lakini alikuwa na mahusiano na huyo mtu. So unaona ni jinsi gani ambavyo Zaylissa ameamua kujibu hivyo, lakini pia anaendelea kwa kuweka vi-emoji vya kuashiria kufuri nini, kama yuko ndani ya penzi na hana wasiwasi kabisa, anaendelea kutamba. Akaendelea kwa kuposti video hiyo ambayo unaitazama akiandika pumziko la Haji Manara, enjoy my love. So ni kama vile anaendelea kutuma vijembe hivi, afu akasema hivi bwana go, yani bwana nenda, afu akaweka emoji ya kucheka, ni kama vile anaendelea kumsema hapa huyu Rushaynah. Afu akaweka Januari 18 save the date, kwa hapo unatakiwa usave tarehe hiyo, nadhani ni jambo kubwa linakwenda kufanyika. Afu akaenda kwa kusema nasijali rorose pisi kali na hata hairingi. Unaona ni kama vile anatema vijembe kweli kweli kwenda kwake Rushaynah. Bwana, hii ni noma kweli kweli. Sisi hapa kujuza kile kitu ambacho mastaa wako wanakifanya. Pata kama taarifa zaidi nitakujuza. Tarehe 18 kuna nini? Hakikisha basi uko karibu na Msasa. Msasa kisasa zaidi.